Life TV en direct, niliwaambia hii ni emission tutakuwa kukutanisha na watu wa kilo kilo, batu bakubwa. Sasa leo tuko na mtu mkubwa, legende wa sinema ya Goma, ye peke atajipresenter. Salut mzee.
Oui, salut.
Hapa ni New Life TV, huko en direct sana, batu wangelipenda bajue jina yako.
Mi ni Prosper Kinguse.
Prosper Kinguse. Mzee, tunaona ile siku mwili inaitika kabisa. Tukifuatilia mafoto za zamani na leo, nini haiende kubie, nini aisha kuwa bien au shaoa mwanamke anakuchunga mzuri?
Bon, mpaka pale sijaoa, yenyeko pale ni kazi tunaendesha mbele, donc tunatumika sana na art quand même inatuletea kitu kidogo sana.
Pale pale ni mzuri sana mzee. Bo mzee, wewe uko mtu mwenye umezoea ishi na watu kucheza sinema sana Mgoma. Goma umeforme watu wa mingi sana. Bo na mimi hapa mweniko hapa, peut-être naweza sema wewe ndio mliniforme. Kubale watu wote wenye unaona uliforme mwali evoluer mzuri na wale evoluer mbaya. Est-ce que unaweza tuambia wale evoluer mzuri hata wawili watatu?
Bon, en effet, unaangalia mkazi ya art ni kazi yenye inaomba kipaji mtu alizaliwa nayo. Eh? Na en tant que réalisateur, filme za Goma ni filme zenye ziko napanda sana, mais haziko napanda na batu yote. Ko wenye wanawazia kupanda lakini habayapanda, biko nasindikiza wengine. Mina kumbuka kunapita deja 10 ans tulikuwa na forme ba artiste ba mingi Mugoma mukadri ya cinéma, théâtre, mais bamoya leo wanakuwa na dalili za kuendelea mbele na wengine wanakuwa na dalili za kuonekana kama vile wanaendelea lakini hawaendelee.
Okay.
Sitaweza taja wa mingi majina, lakini inaonekana kama wa mingi kameme au peke wanapasha kujitetea kama mtu fulani alinizogeza mbele.
Okay, unaweza nimesikia huko asema huko washarudia nyuma. Unaweza niambia hata jina mtu mmoja mwenyewe asharudia nyuma?
Bon, kutaja majina batu inadependre na kazi yenye mtu konafanya. Hii kazi ya sanaa haiko kazi, haiko sa vile kabumbu. Yenye unakuya leo na leo leo unapenda kuwa Cristiano. Nayo naomba maetape.
Okay, mzee, mfilme za Goma. Goma kusha kwa filme za mingi sana, unaanza fika ma edition unakutana ma papiers na yala sana. Utakutana ma groupe ma Formidable, ma bitu gani, unakutana New Life, The Hard Film. Filme gani yenyewe ushafata Mgoma ukasema ku formation nishapatia ba petit ba mingi wa Mgoma filme za hivi ndio bangepasha kwa nacheza?
Bon, filme za mingi Mugoma ni filme zenye quand même ukaangalia avec progression, zinaonekana kama ziko napanda. Kwa sasa siwezi sema kama kuna kuwa filme yenye inatisha sana. Na mashabiki wanasema quand même kuna kuwa kazi. Me yenye ndeza sema ni kuko kitu ambacho tunatayarisha hapa mjini Goma. Ni kitu yenye ni filamu kubwa sana. Itachezewa na Group New Life. Ile filamu itakuwa kubwa sana ya kukia corriger mafilme za mingi sana Mugoma ziko maerere na population najiuliza quand même batu yuko na matalent. Talent ziko. Mais kazi haiyaonekana vizuri. Lakini tuko naangalia gisi msiku zijayo, akutapita hata ni miezi chache tu kutakuwa filamu mpya.
Okay, make tujiprepare kuchunga filme mpya yenye itachezewa na Montreal Prosper Kinguse. Bo mzee, hapa dernièrement tumepoteza watu wa mingi sana msinema. Unakutana tumepoteza Jose, tumepoteza Joyce, tumepoteza El Bilo Chacha, mashishotima zikaanza vuma vuma. Oh, sinema ya Goma ishaanza kwa vituruturu mwa hivi. Est-ce que unaweza tuexpliquer zile pour ile mashishotima inaongelea nini?
Mkila kazi banasema wazee wanasema kila siku kama maisha ni safari, na sasa tuko katika safari, Haiko sisi wote ndio tunafika. Uko kuna wengi wanachokea munjia, kuko wengine hata Mungu anawaita mbele ya wakati. Na wengine wanafika katika lingo zao.
Bokuko balikuwa nasema aseme ile haiko kifo za normale, kuko mwenyewe ashaanza gusa madawa. Est-ce que uko siri ke Mgoma uko bashaanza gusa madawa?
Kwa ukweli wanadamu wanaongea tu. Wanadamu wanaongea, wana mafikiri tofauti, na mwenye maneno fulani fulani. Lakini nikiwazia que leurs âmes reposent en paix, ni wa ndugu zangu wametuacha, wametutangulia. Watu mingi wanafikiri kama Kuna kitu entre parenthèses niliacha wanatuacha, lakini ni Mwenyezi Mungu ndiye alipenda hawaite mbele ya wakati.
Okay, na hapa ici dernièrement Mujabuka alikuwa mtournage ya Pasteur. Bo katoka vitu vimoa hivi, réalisateur Johnny, réalisateur nani Justin Parani akatoka kule très gravement. Tukakuwa sema twende muona kwa hospitali, bamfamie banasema hakuna droit cinéaste kuingia hapa. Hakuna droit make alikuwa muswe mwa hivi yenye ko très critique, santé yake ilikuwa critique sana. Est-ce que unaweza tu expliquer vile nayo?
Le réalisateur Justin Paranya ni ndugu wangu sana kabisa, ule ndugu anachapa kazi na anafanya kazi inaonekana, lakini saa aliplonge katika magonjwa, kulikuwa marimere fulani fulani, wanawazia watu fulani fulani, saa zimwa ilikuwa hivi na hivi, lakini ni wanadamu, wanadamu wanaongea tu, eh? Lakini Mwenyezi Mungu akaonesha kama ilikuwa shida ya afya ndio ilikuwa haiendelee. Me Mungu akamtiako mkono na leo hii ni mzima na endelesha kuchapa kazi. Ma isikuwe kitu kia kuwazia, kwa sababu najua nyinyi wa journaliste, nyinyi animateur kabisa mnakuwaka na vitu kabisa vichache vichache, vidogo vidogo vya kuwaziana waziana.
Ah, sie yetu ya maana ni kusikia comme ça tutoshe mwenyewe alikuwa tusikia mu confusion. Nilikuwa na question moja yenyewe watu wanajulizaka. Kuko mtu mwenyewe anajitaka directeur, réalisateur, cadreur, distributeur John Bwende Nyamurasa. Est-ce que zile titre zote alizisomeaka wala ni za kupangiwa au alijipanga?
Bon, kuhusu ndugu yangu director John Bwende, namheshimu sana na kazi yenye anafanya, anajikaza kujitahidi kufanya kazi kwa sababu sinema ya Goma iende mbele. Me yenye ningesema katika sinema, sinema ni company. Donc ndio nasikia Mfaransa anasema compagnie yenye kila mtu iko na tâche zenye anapasha assumer. Kama mtu uko réalisateur, uko réalisateur. Kama uko directeur, uko directeur. Kama uko metteur en scène, uko metteur en scène. Kama uko acteur, uko acteur. Ça ne sert à rien ukuwe fasi yote. Kama unakuwa fasi yote, ndio kusema kama na wewe unafanya sinema yako tofauti na ile ambayo tunajua. Lakini hatuwezi kukataza parce que tunafanya liberté d'expression. Kila mtu kuna opinion yake katika art tunafanya na population peke natutetea.
Okay, juu Mgoma ukishacheza mfilme mbili, ukishakuwa principal moya mbili directement wanakuita kwengine unajiita réalisateur. Bon, mzee, nilikuwa na ingine nani moya wazo question moya. Hii ya kumaliza filme kisha ba acteur hapo peke wanazunguruka mu maedition wanaenda lomba makuta ma $1, $2, $3. Est-ce que unaona ile ni idea ya kunyangula sinema wala ni ya kuishusha?
Kwa ile najua kama ile question aniuliza ni question iko primordial sana juu ba mingi wenye wanajiita hapa Goma kama au njo wanachapeauter sinema, watajisikia vibaya, lakini mimi siwatae na sitae mtu jina. Unajua kama watu wote ya maédition si njo tunabapatiaka maproduit za kuujisha même à l'étranger, Tanzanie kwe Kenya kunatoka ko maœuvre banazitia ku marché, mais population napenda kwanza œuvre za hapa kwetu Goma. Au biko pale kwa jua piratage parce que hatuna comité ya kuchapeauter, ya kuorganiser groupe fulani, association fulani nafanya filme na bafikishia au wana coordonner vente, kuna kuwa ma pourcentage majeur de profit ile vraiment kuko ku niveau ya batu wenye wanajita kama pour le moment abo njo wana chapeauter organisation cinématographique hapa Goma, kwa kitu wanaita irresponsabilité, na ile irresponsabilité ndio naacha batu wa édition quand même wanakuwa natuzoea, Unakutana artiste peko naenda ujisha film, ça ne se fait pas, Ile iko kazi ya artiste.
Okay. Mzee, kwa kumalizia tufanye tu kwanza tu kablague kadogo. Kwa mfano bafie bote ba mdunia wanakufa. Wote ba mdunia na unafikisha niveau unataka oa. Kuna bakilia tu bafie wanacheza filme ba mugoma. Unaweza oa nani?
Bon, kwa ile ngambo ya kuoa ile iko déjà vie privée, na kwa ile mambo ya kuoa
Bo ni question tu, si akwambia utaoa, ni question.
ile bado nishamaliza kwa sababu Nilioa zamani,
Tufe tu kwa mfano hauyaoa
nikadivorce, na leo hii niko na ma fille jina yake Agnès Kinguse, le fils de Prosper Kinguse. Ule sasa mimi namuona ni fariji, si wazake tena kwa wanawake wengine.
Au hawezi oa mwenye anachezaka film.
Wacheza sinema. Kuna mtu mwevi aliimba kama siwaamini wacheza sinema, alitia entre parenthèses wanawake. Sijue kama nini ndio ilimufikia.
Okay, ilikuwa ni réalisateur Prosper Kinguse iko en direct ku New Life TV. Nyuma ya kamera ni director FMC Pro, mbele ya kamera ni Kajas Kajamurka Wauza Sura. Usisabu jiabone ku chaîne YouTube iko tout justement pale chini. Ciao.